Naomba tuendelee na Mheshimiwa Jacqueline Mshongozi na baadaye Cecil Mwambe ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia katika Wizara ya Kilimo bajeti hii ya mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiisoma hii bajeti na maudhui yake yote ni bajeti ya kupigiwa mfano toka nimekuwa mbunge awamu ya kwanza na sasa awamu ya pili. Kutoka bilioni 274 mpaka kufikia bilioni 751 sio mchezo. Basi niombe tu sasa, Mheshimiwa Waziri nia yake ni njema na amekuwa akifanya kazi vizuri sana, na tuna matumaini makubwa sana wa Tanzania kupitia waziri mwenye dhamana Hussein Bashe kwa namna ambavyo amejipanga vizuri yeye na timu yake kuhakikisha kwamba analeta mageuzi makubwa sana katika sekta ya kilimo. Na sisi tunakutakia kila laheri, Mwenyezi Mungu akupe afya njema wewe pamoja na naibu wako na delegation yako. Na tunamuomba tu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aendelee kukuacha hapo kwenye nafasi hiyo ili malengo yako na ndoto yako ya kuwatumikia wananchi na kufanya mageuzi yakatimie. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nizungumze kuhusiana na swala la mbolea. Waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza na kwamba tarehe 4 mwezi wa 4 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma, Mheshimiwa Rais alizungumza na Watanzania kupitia mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na Waziri wa Kilimo, na akaahidi kwamba katika sekta ya kilimo atahakikisha kwamba anaweka ruzuku ya bilioni 150 ili kwenda kuwasaidia wakulima kupata nafuu na afueni kwenye swala la mbolea. Sasa niombe isije ikawa sisi hapa ndani ya bunge kazi yetu ni kudemka tu na utekelezaji haupo. Niwaombe sana na Wizara ya Fedha, pesa hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezisema ziende kilimo bilioni 150 mkazitoe ziende. Na Mheshimiwa Rais anamaanisha kama hamjazijua rangi zake, basi Wizara ya Fedha safari hii kama hamjapeleka fedha hii bilioni 150 mtaona rangi halisi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie swala la benki ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji benki ya kilimo katika mkoa wa Ruvuma. Niombe sana, leo hii ninazungumza hapa kuhusiana na swala la benki ya kilimo, nataka nitumie lugha ya kudemka. Msituchukulie kwamba sisi kazi yetu kudemka. Leo nachangia hapa, nimeshauliza maswali mengi, ni kama siku ya 13 ninachangia swala hili la benki ya kilimo. Ninaomba benki ya kilimo ipelekwe katika mkoa wa Ruvuma kwa sababu zifuatazo. Mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao ni benki ya chakula. Wanashika nafasi ya 5 sasa mwaka huu, tunawahakikishia tutashika nafasi ya 5 katika uzalishaji wa mazao ya nafaka. Ni wazi kwamba mkoa wa Ruvuma unachangia pato kubwa sana katika pato la taifa, inachangia fedha nyingi sana kupitia swala la kilimo. Lakini jambo la pili, wakulima wangu wanalima kwa kutumia majembe ya mkono mpaka sasa hivi, na pamoja na kuwa tumekuwa tukiongoza na ni benki ya chakula. Mimi nataka niwaambieni, kwa nini Wizara ya Kilimo msitupelekee benki ya kilimo katika mkoa wa Ruvuma? Tunahitaji benki ya kilimo. Na niseme Mheshimiwa Bashe, kupitia hili la swala la benki ya kilimo, nimechoka kuzungumza ndani ya bunge hili, na ninakuambia kabisa ninakusudia kukamata shilingi ya kwako kuzuia bajeti yako isipitishwe kupitia hili swala la benki ya kilimo, endapo kama utakapokuwa unakuja hapa una wind up huna maneno mazuri yatakayostimulate wananchi wa mkoa wa Ruvuma kupata benki ya kilimo. Yako maneno yanapita yanasema kwamba oh, benki ya kilimo sisi tumeshakopesha huko, nenda kaone wapi. Tunataka iandikwe pale kama ilivyoandikwa benki nyingine, Microfinance Bank, tunataka iandikwe pale benki ya kilimo mkoa wa Ruvuma, wananchi waingie pale. Anayekuwa na shamba dogo la eka 5 akakope, mwenye shamba la eka 10 akakope, badala ya hizo blabla za chini ya pazia.
Tunahitaji benki ya kilimo. Unahitaji degree ngapi kujua kwamba mkoa wa Ruvuma kuna umuhimu wa kupeleka benki ya kilimo? Mwaka jana nilitaka kupanda juu ya
Mheshimiwa Jacqueline, naomba umalizie. Umeeleweka sana Mheshimiwa Jacqueline. Asante, umeeleweka sana. Asante sana Mheshimiwa Jacqueline. Tunaendelea na